Kucha hapa saizi hapa. Ah, sijui hapa nielekee wapi. Ah, ngoja kwanza niketi nikae hapa.
Kumekucha, kumekucha.
Sikilizia wanangu hapa. Wanangu wanaweza kanifuata hapa saizi hapa. Ah. Na sigara hapa. Ya hii. Ah, ila maisha mwanangu. Ah, maisha sio poa mwanangu. Haki ya Mungu. Yaani unaamka asubuhi, yaani hujui pa kuanzia. Yaani huu kazi ya msulimoto kwa sababu da tunaomba tusome tusome. Tuko kusoma kitu gani?
She what?
Tunaenda na ugali ni shuleni. Eh, mwalimu akiingia unasinzia tu, yani unakula unasinzia.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Ah, ila maisha sasa hivi angalia kazi za msulimoto. Sasa hivi mwenye kazi zake ofisini sasa hivi kashaamka kaasha gari lake yuko ofisini sasa anapigwa na AC. Mimi sasa hivi msulimoto nimeamka hapo. Sina hata mia, sijui hata chai na kunywa vipi. Ah, maisha bwana.
Ah, Mr. Bunda.
Ah, oya mwanangu Dani.
Vipi ndugu yangu?
Eh bwana kama kawaida.
Kama kawaida bwana, shega.
Shega. Ah.
Mbona una mawazo sana hivyo ndugu yangu?
Eh mwanangu nimeamka hapo asubuhi saizi.
Eh.
Sielewi niende wapi au nianze wapi kwa sababu sina hata mia hapa eh.
Ah, kweli.
Najilaumu hapa ningesoma sasa hivi, ningekuwa sasa hivi niko ofisini nawasha gari langu naenda zangu ofisini.
Wewe acha tu mama.
Vipi mwanangu?
Kama kawaida hivi bagili hivi siku atokee mtu Mr. Bunda.
Mm.
Akwambie nataka nikupeleke shule akununulie begi, madaftari, penseli, ufutio, nini, sare, nini, yaani kila kitu cha shule.
Ah, oya mwanangu yani oya, yani sasa hivi tena ndo nitakuwa mimi ndo namba moja.
Naenda kweli ndugu yangu?
Yani mimi tena watanipa na ukilanja.
Kweli?
Kweli mwanangu, yani kuna yule mwalimu kwanza, kuna yule mwalimu yani mwanzo nilipokuwa mdogo kipindi kile nasoma.
Eh. Mm.
Yani kama alikuwa ananitaka hivi, alikuwa na hata kipindi kile alikuwa ananitaka.
Ah, kweli bwana Mr. Bunda.
Yani sasa hivi kwanza.
Eh.
Yani yule mwalimu sijui nitamfanya nini kwa sababu sasa hivi nishakuwa mkubwa.
Mm.
Eh, kwa sababu ya kwanza umeona huku mtaani ninavyoasa.
Eh.
Yaani mwanangu mtu aninunulie daftari, anunulie begi, anunulie kila kitu, nirudi shule.
Begi nini?
Oya mimi nitakuwa namba moja, yaani nafasi ya kwanza ni mimi. Yaani ile mtihani tu ukitoka, oya namba moja Mr.
Mm.
Bunda Boy. Eh, kachukua nafasi ya kwanza.
Kweli bwana. Sema nini Mr. Bunda?
Mm.
Sijui bwana nikamcheki na yule ndugu yetu designer, afu tukija hapa tutapiga story vizuri bwana.
Ah. Ah, unamcheki designer?
Mm, ah, kumbe la kidude.
Mm.
Nakupiga mbili bwana nikamcheki ndugu yetu pale.
Sema nini? Kamcheki designer, umesikia?
Nakuja hapa.
Ukishamcheki designer, uje hapa maskani.
Mm. Mm, tujue tunafanyaje bwana.
Tujue tunaelekea wapi kwa sababu tuelekee kushoto au tuelekee kulia.
Si unajua ndo maisha yetu.
Eh.
Poa bwana Mr. Bunda bwana, mimi nikamcheki hapo.
Haina noma dada.
Nikuachie nini niondoke nayo hiyo?
Ah, wewe ondoka nayo tumeshapiga sana.
Haya bwana. Si unajua kuna designer kwanza nikakutana naye babana akagongea.
Eh, wa designer naye wajua apenda mambo ya fegi fegi.
Poa bwana. Mm.
Eh. Ah, ila maisha umesikia haya maisha. Kweli yani mtu aniambie wewe mwanangu rudi shule. Mr. Bunda rudi shule. Yaani mwanangu mimi nakuwa na yani nakuwa wa kwanza. Yaani kwanza siwezi kuamshwa. Yaani hata mama itaniamsha eti mwanangu nenda shule. Kwa sasa hivi. Yaani maisha sasa hivi mwanangu amekuwa tight. Yaani mtu akiniambia rudi shule. Bunda rudi shule, Bunda rudi shule. Oya mwanangu yani mimi sasa hivi niko tayari. Yaani tena hata basi naenda hata kwa baskeli. Ah, nishachoka maisha ya mtaani bwana. Ah, wewe unaamka ujue leo unakula nini? Kesho una nani?